Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tu unasema kwamba game imeahirishwa. Hii ni sababu mojawapo wa kushusha soka la Tanzania, ni kurudisha nyuma soka la Tanzania. Watanzania wanaofuata Simba na Yanga wanatoka mbali sana, wanapitia magumu mengi sana kuja kuona hizi game. Mtu yuko tayari asije Taifa mechi zote za Simba na Yanga, lakini aje, yani mechi zote anazocheza Simba, mechi zote anazocheza Yanga, haje kuona Simba na Yanga. Anajichanga kwa muda mrefu kuja kuona hii game, lakini TFF wametulia huko walipo, kirahisi rahisi tu wanasema eti game imehairishwa. Huku ni kurudisha nyuma soka la Tanzania. Mimi kama mimi nasema kitu kimoja, mimi niliamini kama nilivyokuambia kwamba labda Yanga kuondoka wamekosea, lakini kumbe TFF ndo wana makosa makubwa sana, kwa sababu walichokifanya huku ni kurudisha soka la Tanzania nyuma. Hawa mashabiki wa Simba na Yanga ndo wanaofanya soka la Tanzania likue. Afrika na FIFA, CAF na FIFA wanatuzungumzia Tanzania kwa kuziangalia timu zetu hizi mbili zikicheza, mashabiki wanaojaa. Kitendo cha kuwakera hawa mashabiki unaua soka la Tanzania. Mimi napenda nipeleke lawama si kwa Yanga, si kwa Simba, kwa TFF. Wamefanya kosa kubwa sana kwa walevi wa soka. Sisi ni walevi, yaani ukisema wapenzi bado hajatutendea haki. Sisi ni walevi wa soka, kwamba mtu yuko tayari atoroke, aongope, ajinyime. Mimi naamini kuna mtu mwingine hata mwanawe nguo ya sikukuu hajapata, amekuja kuangalia mpira, alafu kirahisi rahisi unasema kwamba eti game imeahirishwa. Mimi napenda niseme kwamba TFF ni kosa kubwa sana. Mimi nataka TFF watoe tamko, waongee kuomba radhi wa Tanzania kabisa.
Bigi, baada ya leo mnaenda kucheza na Kaizer Chiefs. Kilichotokea leo akiwezi kuwa kikawavunja moyo wachezaji wenu.
Mimi naamini kitu kimoja kwamba wachezaji wa Simba, hapa naizungumzia Simba, hapa nimezungumzia soka, hapa naizungumzia Simba. Mimi naamini timu yangu haijaathirika chochote. Labda hao Kaizer Chiefs wao ndio waliokula hasara. Maana leo mashushushu wa Kaizer Chiefs walikuwepo kufuatilia mechi hii, hao wao ndio waliokula hasara. Lakini mimi naamini formation ya kocha itaendelea vizuri, mazoezi kumkabili Kaizer Chiefs. Wao TFF walioamua kuiahirisha game watasema wao siku gani wataamua game ichezwe, lakini mimi naamini kuelekea kwa Kaizer Chiefs kwamba Simba hatujaathirika chochote.
Asante sana Bigi.
Nashukuru kwa hilo.
TFF watakuwa ni matapeli kwa sababu wanachama wapenzi wa Simba, wapenzi wa Yanga wanaingia kwa viingilio vyao, kwa upenzi wao. Kinachotokea tunaondoka bila maelekezo yoyote, hata matangazo humo ndani hamna. Tunasikia sikia hadithi hadithi tu pembeni bana, Yanga kaondoka, Simba wameingia, zimepigwa gwaride, gwaride mara watu wameondoka. Jamani ondokeni, tunaondoka. Haya, sisi tunaondoka, hatujui. Sisi wapenzi kama sisi wapenzi, viingilio vyetu viko wapi? Hela zetu ziko wapi? Tumeshinda toka asubuhi, tunashinda hapa. Hata hivi ndio tunatoka hapa tukafuturu. Tulipenda mapenzi yetu ya mpira. Tumeingia saa 10, tunajua game saa 11, mpaka sasa hivi mpira umeisha, tukafuturu. Haya, game mpaka sasa hivi alionekani liko wapi? Je, sisi tunataka tujue hizi gharama zetu anahusika nani? Tunaomba nyinyi kama nyinyi wanahabari mtusaidie hapo, mtutangazie.
Sawa sawa, taarifa itafika, taarifa itafika. Bwana vipi?
Safi bwana.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Taarifa ndio hiyo, wewe upande wako umepokeaje?
Upande wangu mimi nimeumia. Tangu saa 5 niko ndani. Tumeambiwa mechi saa 11. Tunakuja kinachoendelea hatukijui. Mpira umemalizwa ndani bila refari. Kanuni gani sio ilotumika kumalizika ule mpira mule ndani? Umeona? Pesa zetu zimepotea na hali ngumu. Si tumeumia wote hapo juu wameumia. Umeelewa? Matumizi ya kutoka mbali, si tunatoka mbali. Umeona bwana? Si tunatoka mbali tumekuja hapa. Umeona bwana?
Una ujumbe gani kwa TFF?
Ujumbe TFF tumewachoka kwa kifupi, na waziri wa michezo kwa hili ajiuzuru. Kwa hili waziri wa michezo ajiuzuru na uongozi wa TFF. Kwa hili ajiuzuru waziri wa michezo. Kutokana na anachotufanyia sisi sio kibinadamu, katufanyia kitendo cha kinyama. Unajua mpira sisi tumeathirika na mpira. Umeelewa? Yaani mpira ni ulevi mmoja mkubwa sana. Ndio maana sisi hatushiriki na mambo yao yote ujue. Lakini sisi tunakubali kuiweka 2000 tuje kutazama mpira. Leo hii tunakuja ndani, mpira unaambiwa umeahirishwa, refa hayupo uwanjani. Mpira unapoahirishwa lazima mwamuzi awepo. Sasa katuahirishia nani mpira? Kauahirisha nani?
Nani alomaliza mpira? Si kwa sheria ipi, kwa kanuni ipi?
Sawa sawa.
Kwa mpira leo refari gwaride. Tunauliza hivi, mpira wa leo refari gwaride? Kwa sababu hatujaona refa wala lazimeni. Simba wameingia wamefanya mazoezi. Baada ya pale Yanga walikuja kabla ya Simba wamefanya mazoezi. Sasa jioni wamekuja tena Simba wamefanya mazoezi. Baada ya mazoezi Simba wale wanaondoka wanapatana. Baadaye tena tunaona gwaride inaingia. Gwaride inaingia wanaondoka. Baadaye sisi hatujijui, tunaona wenzetu wanaondoka na sisi tunaondoka, hatuna jipya lolote tunaolijua.
Ikitokea TFF wakasema mechi itachezwa wiki ijayo, mtafurika kama leo?
Unasema
Ikitokea TFF wakasema wiki ijayo mechi itachezwa, mtafurika kama leo kwa kilichotokea?
haiwezekani swala hilo, huo utapeli, huo ni utapeli. Tushaibiwa leo, watatuomba radhi gani kwa kutuibia hela zetu? Na muda tumekimbia hadi mambo yetu mengine kwa kufuata muda huo wa mechi. Tunaomba hivi watusaidie, mechi imemalizwa kioni, wanatusaidiaje?
Bwana vipi?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashim bwana.
Taarifa hii upande wako umepokeaje?
Mimi bwana nimepokea kwa masikitiko makubwa. Sababu mimi tokea asubuhi niko hapa. Nimeacha shughuli nyingi, afu kiangalia mimi bwana nimefunga. Lakini niko hapa baadaye nakuja kupokea taarifa saa 8 kwamba mechi imepelekwa mbele. Yanga wameingia wamefanya mazoezi wameondoka. Simba jioni wameingia, mpira umesha kelele. Baadaye tunakuja kuambiwa kwamba mechi imeahirishwa. Wametumia mfumo gani? Umeona? Sisi hapa tumeshaibiwa, sisi hapa tunatoka mbali brother. Umeona? Sisi hapa tumeibiwa. Bwana sababu tunachokiomba kuanzia waziri ajiuzulu, uongozi mzima mpaka rais wa TFF wote wajiuzulu. Sisi tayari tumeshachoka mambo haya. Umeona? Siku ya leo, umesikia brother? Siku ya leo kuna media kubwa sana zimekuja. Umeona? Wanavyofikiria Tanzania itaandikwaje? Umeona?
Huyu mpenzi wa Simba na hatuna Simba wala Yanga, tulikuwa tunapenda mpira na mwenyewe analalamika.
Yanga kafanya warm up pasipo refa. Simba kafanya warm up pasipo refa.
Tunataka mpira, hatukutaka hujuma.
Haya, wanailisha mechi kwa kanuni zipi, kwa taratibu zipi? Wao wanaongoza mpira pasipo kujua mpira una kanuni gani na sheria gani. Mpira unailishwa baada ya masaa 24. Unampa mtu taarifa, unampa si Yanga na Simba taarifa baada ya masaa 3, saa 8. Ina maana watu walishaoga, washakula, tayari akili zao zipo kimchezo. Saa 11 wanakuja naambia mechi saa 1. Hivi una akili wewe?
Sisi tumeondoka saa 10 usiku kuja mpira.
Namuunga mkono Maxime alichokiongea juzi kusema kwamba tunaongozwa na watu wasiojua mpira. Ni kweli, nimekishuhudia leo. Mimi simlaumu Yanga wala Simba.
Haya, na mimi naomba niongee, na mimi
Ongea mwanangu.
nasema, mimi naitwa Agai Kasuga.
Sawa.
Nasema kabisa hapa ndo naanza kumkumbuka Magufuli.
Sawa.
Kwa taratibu za kama hizi za uchukuzi wa hela bila sababu za msingi, maana ni kama utapeli. Yani
Hadi unaongea huko kabla nalalamika.
Sasa inawezekanaje yani upange timu mbili uzipe ratiba tofauti, alafu uje uahirishe mchezo huo, tayari hela pasipo kueleza zile hela utazirudishaje? Kwa nini tuseme ni utapeli? Tunaomba rais aliyopo Mama Samia Suluhu Hassan utizame waziri, uliangalie ili
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.